Kwingineko ni kwamba baadhi ya viongozi wa kidini wametoa wito kwa kanisa kutekeleza wajibu muhimu katika siasa ili kutunza maadili ya taifa hili. Kasisi mkuu wa kanisa la Kianglikana la All Saints Cathedral Reverend Sammy Wainaina anataka kanisa kukataa abadan katani jambo lolote linalokiuka maazimio ya Wakenya. Wito huu umejiri huku Askofu James Maria Wainaina wa dayosisi ya Muranga wa kanisa Katoliki akitoa wito kwa Wakenya kujitahadhari dhidi ya pendekezo la kiongozi wa chama cha Roots George Wajackoyah la kuhalalisha bangi.
Viongozi wa kidini wametoa wito kwa Wakenya kufanya maamuzi ya busara wakati wa kuwachagua viongozi kwenye uchaguzi mkuu ujao. Katika kanisa la All Saints Cathedral, Kasisi Sammy Wainaina aliwahimiza waumini kutekeleza wajibu muhimu katika siasa ili kusaidia kuamua mwelekeo wa taifa hili.
An election or political elections are a celebration of fundamental human freedom. Politics are so important that we must be involved in them as believers and as the church.
Wainaina aliwataka wanasiasa kulipa kipaumbele suala la kupunguza pengo kati ya matajiri na maskini, jambo alilotaja kuwa kiini cha matatizo.
Kenya is only safe when everybody has the basic needs. So long as you have people who don't know what to eat this evening, this lunch, while others can eat anything they want, that's a dangerous country.
Katika kaunti ya Murang'a, Askofu James Macharia Wainaina wa dayosisi ya Murang'a alisema alitaka taifa hili kutahadhari dhidi ya pendekezo la kiongozi wa chama cha Roots George Wajackoyah la kuhalalisha bangi.
We Kenyan people have seen how bhang has destroyed our families, rendering them destitute and making them havens of unthinkable domestic violence.
Na Askofu Joseph Obanyi wa dayosisi ya Kakamega ya kanisa la Katoliki amewataka Wakenya kuwachagua viongozi watakaodumisha viwango vya juu vya maadili humu nchini.
Tusichague wale viongozi ambao wanahubiri na kudumisha maadili maovu katika nchi, kama yale ya utoaji wa mimba tulisema kama vile kuhalalisha madawa ya kulevya.
Katika kaunti ya Embu, viongozi wa kidini wametoa wito kwa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kutatua tofauti zao. Viongozi hao wamesema malumbano kati ya viongozi hao wawili hayafai kwa taifa hili.
Walianza vizuri na siku hizi vile tunaona ni kama mambo hayaendi vizuri sana, lakini tunataka kusema mambo hayo yakiendelea namna hiyo haifai na haitujengi katika nchi hii, kwa sababu kizazi ambazo tuko nacho, watoto wetu wanaangalia ile mambo vile yanaenda.